Huu mwaka 2021 umeanzaje kwako?
Mwaka
2021, that is 2021.
2021 imeanza videadly sana, yani like COVID ilitupata off guard last year. Alafu sasa venye COVID ilitupata kwa hiyo state, tuka decide kuanza kubuild new business. So most of these things zenye tuna launch in 2021 actually ni vitu zimetake a whole year kubuild, kutighten.
Kweli.
Na ni an exciting year because tunaingia kwa soko, tunarudi back stronger, better.
Yeah.
Na yeah, man.
Mwisho wa siku sahii mko na, I mean, the whole thing ya Sol Generation part 2 mnaanza, si ndio? Let's hear from you the experience ya part 1 ilikuwaje?
Season 1 ilikuwa poa, ilikuwa kutest the waters, kujua kama ina work, na ilireceiviwa vipoa sana na mashabiki. Asante sana kwa mafans mazee. Ilikuwa the number one show on Showmax for the whole year actually. Mpaka sasa ni number one bado kwa Showmax.
Yeah.
Na tunatarajia season 2 kukuwa bigger and better, just based on the fact that sasa tume understand better. Tuna edit, our team ya kushoot ni strong, team ya kuedit ni strong. Unajua ni jeshi, lakini yani kazi inasonga.
Kweli. Ni si rahisi kwa band tofauti nchini Kenya ama Afrika kwa pamoja kwa muda mrefu, cause it's been years kutoka mlipokuwa high school mnasoma pamoja. Imekuwaje experience ya Sauti Sol, watu wanne wakubwa sana kwenye muziki Afrika?
Ish. Imekuwa experience fiti. I think ni kurealize tu that unajua hii kitu venye inafanywa, yani si about umaarufu, yani ni about kukuwa na teammates kwa life yako wenye unaweza do life na hao mabro wako. Unajua mimi Sauti Sol mazee tumekuwa pamoja 18 years sahii, unajua, na 18 years yani hiyo ni solid time.
Yeah.
Kuna msee through their whole life amezaliwa na Sauti Sol inaimba, unajua, tangu tukue high school form 1 202 mpaka sahii, na in 19 years actually.
Yeah. Kweli.
Na niko too happy that tuko kwa hiyo space ya brotherhood. Tuna get my wife side side, tunaanza kuget watoi, tumeanza kuwa madad. Yani naona venye tuna change, naona venye tuna grow, naona venye tunaanza kufanya biashara vitofauti. Niko so happy kuwa kwa hii journey na hawa wasee.
Kweli. And now talking about family, just like three days ago or 4 days, some few weeks ago, umecelebrate 1 year na mpenzi wako ambaye unampenda sana.
Ndio hiyo sasa mazee.
Yeah. Onyeshe, mkono, onyeshe, si ndio?
Hapa mazee, pete white gold hapa imevaliwa hapa hivi, chuma baridi.
Kabisa. Yeah. 1 year imekuwaje kwako?
Imagine imemove so fast hata siku realize.
Yeah. Aha.
Mazee nilistukia tu, lakini pia ndoa si rahisi. Unajua lazima work on it like any other relationship.
Kweli.
Lazima uinourish, lazima uitunze, lazima uifanye hizo vitu zote. Saa zingine ina take vitu mob kulearn, lakini my biggest lesson tu ni shukisha ego kwa mambo ya mapenzi.
Yeah. Yeah, kabisa.
Shukisha ego tu, kuwa tu muungwana hivi.
Yeah. Na three words ambazo unaweza kumdescribe Chiki.
Hey, number 3.
Number 3. Yeah.
Hey, yani siwezi describe Chiki na 3 words, umenipatia trick question.
Like unajua tunakupatia ni mtihani mgumu.
Chiki ni kitabu manze, Chiki ni kitabu, ni paragraph, kurasa nyingi sana, ni yani, lakini ni loving, hardworking, extremely hardworking, like sijai meet mtu akona work ethic kama ya Chiki in my life.
Yeah, kweli. Kina kurasa nyingi. Yeah.
Na ya tatu, she's obviously a very beautiful person inside and out.
Yeah.
Yeah.
Kweli. Tukiangazia about social media, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao labda wewe uko active sana Instagram. Nimecheki comment section katika, yeah, kabisa.
Mi niko Instagram mbaya maze.
Nimecheki kwa comment section ya msanii, I mean, Eric Omondi na Khaligraph. Unapenda sana kucomment pale.
Because unajua Eric Omondi na Khaligraph wanapenda kupigana umaarufu na mimi. Na mimi nawaambia hizi 6-pack, mtu anatafuta 6-pack 2021, mimi nilikuwa na 6-pack 2014.
Yeah.
Nimekuwa na 6-pack maisha yangu yote.
Yeah.
So yani waendelee tu na hiyo vita yao ya kimama.
Kweli.
Wajienjoy, lakini Eric Omondi na Khaligraph wametu entertain.
Yeah. Yeah. Kweli kabisa.
Above all things, gani kuwatch tu hiyo reso yao.
Yeah. Yeah.
Yani furahisha moyo, ni mabrother wangu wana grind.
Kweli. Yeah. Before tuangalie the new title ambayo mko nayo, nasikia mko na new title in town. New title, right? Ni gani hiyo?
Title?
Yeah. Jana usiku ulikuwa usiku mkubwa sana kwa maisha yenu.
Unajua
Umeshasahau tayari, imagine. Twende grr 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 grr.
msanii hapa hivi, by the way, msanii wenyu hapa hivi ni Grammy Award winning songwriter producer hapa.
Yeah. Kweli. Yeah.
Najua watu wengi wamekuwa wakiuliza Grammy Award winning songwriter anakaaje?
Yeah.
Tunakaa hivi, sisi ndio tuko leo.
Yeah.
Yeah.
Kabisa. Suti toka juu mpaka chini.
Wazee tena suti ya bei si 3 ama nini?
Now tell me about, tumalize, uniambie inafurahije kuwa katika tuzo kubwa sana, I mean dunia nzima.
Unajua tu, yeye naambia watu wazee waache kuongea tu crap about Kenyan music all the time.
Yeah.
There's a lot of nice things that are said. Let's focus on those good things because those people know where we are going.
And to people who doubt, I want you to see that we are now eating at the table. This is a Grammy Award winning album. Sauti Sol is in the album. There's so many, like Trevor Magak, who is our engineer, is in the album. Bensoul is in the album as a writer.
Kabisa.
So we haven't gone there as Sauti Sol ourselves.
Kweli.
Tumeenda pia na watu wetu. Na nataka muone sana leo ni Burna Boy anashinda, next time kama si mimi ni Bensoul, si ni Nviiri.
Kabisa.
Ni msanii wa, ni Mkenya, hata ni msanii mdem kutoka hapa Kenya mdeadly. So put your trust in us.
Kweli.
Tunajijua saa hii.
Yeah. Nafahamu kwamba mwaka jana ama miaka iliyopita mliweza kuintroduce wasanii wawili, that is Nviiri the Storyteller na Bensoul. Na wanafanya poa sana kwa sasa, na kwa sasa Nviiri ako na EP yake Kitenge, si ndio? Labda kuna end plans za Sauti Sol ama Sol Generation kuweza kumsign msanii mpya soon?
Actually mwaka huu kuna a big venture capitalist fund yenye tunaenda kusign deal nao ya a huge grant ambayo itatuwezesha kusign wasanii multiple, na niko na a very big plan for female artists.
Yeah. Yeah.
So niko nao ambao nisha identify na nataka kujenga wasanii madem sasa, yani wabaya kama kina Bensoul, sasa wapelekane, wapelekee mziki ya Kenya kwenye si hatungeifikisha, watafikisha.
Kabisa. Yeah. And now the last question, it's now one year kutoka corona, I mean the first case iko reported in Kenya. Wewe kama msanii, nyinyi kama kundi zima la Sauti Sol, which message mko nao nyumbani kwa wasee ambao wanaowatch sasa hii?
Wase, endeleeni kuvaa mask, endeleeni kukuwa very careful mazee. COVID is a very crazy thing. Mimi nilipata COVID karibu niue mazee, na niko physically fit as hell. So na imagine sembuse wewe. Kwa hivyo nawaambia tu yani sahi, please be very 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 careful.
Yeah.
Continue sanitizing, continue maintaining COVID rule, like distance, social distancing na mambo kama hayo.
Yeah.
Msiachilie ball.
Kweli. And last year mlisign, kama sijakosea, mlisign deal na Universal, ilikuwa ni?
Ilikuwa record deal na Universal ya one album na Midnight Train, album ambayo ilifanya vizuri sana. I think the best performing album in East Africa.
Kabisa.
Ilikuwa number 1 kwa iTunes for the whole year until Nviiri akakuja akatudondoa.
Yeah.
Lakini tumetoa pesa kwa mfuko mmoja tukaweka kwa ingine. Kwa hivyo
Now nataka kusikia some lyrics za ka uko sawa mimi niko sawa. Hebu tusikie.
Kako sawa miko sawa, kako sawa miko sawa, akizile vitu tulipanga ukanishukisha namba, najua una misi hiki tanda, ile visa na visanga, akizile vitu tulifanya.
Hey. Hey, hey, hey.